Majina yangu naitwa Dr. Rehema Wandali, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya Golden Star Consultants. Kampuni yetu inajihusisha na kuwaunganisha vijana wa Kitanzania kwa fursa za kazi, elimu na mafunzo tarajali nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tunasherekea uzinduzi wa utiaji saini wa ushirikiano wetu Golden Star Consultants pamoja na CRDB Bank Foundation kupitia programu ya Imbeju ili kuweza kuwawezesha vijana kuzifikia hizi fursa ambazo zinabadilisha maisha yao, zinabadilisha maisha ya familia zao, uchumi pamoja na maendeleo ya kitaifa. Malengo yetu kwa mwaka 2026 ni kuwawezesha na kuwafikia vijana wote wa mijini na vijijini 1500 kwenye fursa za kazi na mafunzo tarajali nchini Ujerumani, Canada, Sweden, Netherlands pamoja na Denmark. Hata sasa kampuni yetu imekwisha kuwaunganisha vijana takribani 500 kwenye fursa za sekta ya kilimo na mifugo. Tunaamini ushirikiano wetu kati ya Golden Star Consultants pamoja na CRDB Bank Foundation kupitia programu hii ya Imbeju utaleta manufaa sana kwa vijana, kwa sababu wengi wamekuwa wana vigezo na wengi wamekuwa wana ndoto hizi za kimataifa, lakini wamekuwa wakishindwa kutokana na gharama za hapa mwanzoni kabla ya kusafiri. Hivyo ninaamini ushirikiano huu na CRDB Bank Foundation kupitia hii programu ya Imbeju pamoja na washirika wetu wa ndani na nje ya nchi utatuweka katika hatua nzuri na nafasi nzuri ya kuweza kuwainua vijana ili watakapokuwa huko nje ya nchi waweze kupata maarifa, waweze kupata ujuzi, waweze kupata umahiri, watengeneze network na kupata zile international experience ambazo zitakuja kutuletea maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Asante.
Zephaniah Philemon. Mimi ni General Manager wa Golden Star Consultants, lakini pia ni mnufaika wa mafunzo tarajari nchi ya Israel pamoja na Marekani. Kuna manufaa mengi kijana anapopata fursa hizi za kwenda nje ya nchi na kupata haya mafunzo. Mosi, nitaelezea kwa kidogo tu. Kwa mfano, tunaweza tukaona kuna wafugaji Tanzania wanafuga ng'ombe wa maziwa, lakini ng'ombe wetu wa maziwa anatoa wastani wa lita 1 mpaka lita 3, ng'ombe zinazojitahidi. Lakini nchini Israel kwa mfano, kwa takwimu zilizopo, wastani wa uzalishaji wa maziwa kwa ng'ombe mmoja ni lita 33. Kwa unajiuliza kwamba imewezekanaje wenzetu wanazalisha maziwa lita 33 na sisi tuna lita 1 au lita 3. Kwa kijana anapopata nafasi ya kwenda kujifunza haya mafunzo, maana yake ni kwamba anaenda kujifunza kwa vitendo. Huyo ng'ombe anafanywaje mpaka anazalisha namna hiyo. Lakini pia kwetu huku tumeona kuna uzalishaji wa mazao ya horticulture au mazao ya bustani. Mtu anazalisha nyanya labda ndani ya miezi 3, miezi 2 ya uvunaji, nyanya zinaisha. Lakini mimi kwa mfano nimekuwepo nchini Marekani na tumekuwa tukizalisha nyanya, unavuna miezi 10, yani unavuna kuanzia mwezi wa kwanza wa uvunaji mpaka miezi 10 unaendelea kuvuna shina lile lile. Kwa hiyo tunachokizungumzia hapa ni tija ya uzalishaji, sio kupanua maeneo au kuwa na mifugo mingi, lakini tija ya hiyo mifugo ama tija ya hicho kilimo. Kwa kifupi naweza kusema hivyo.
Na labda changamoto kubwa ambayo inawakumba vijana wengi ambao wanahitaji kwenda kule lakini wameshindwa ni nini?
Naam, changamoto kubwa ambayo inawakumba vijana wanaotaka kwenda nje, cha kwanza ni sifa. Hizi fursa si kila mmoja anaweza kwenda, lazima uwe umesomea. Kwa mfano kama tunasema mtu anaenda kwenye shamba la ng'ombe wa maziwa, lazima awe amesoma animal science au range management au veterinary medicine. Au mtu anapoenda kwenye program kama ya kilimo, lazima awe amesomea kilimo chenyewe. Kwa hawezi akawa amesoma sheria akaenda kwenye dairy farm. Hawezi akawa amesomea ualimu akaenda kwenye shamba la kilimo cha nyanya. Kwa lazima mtu awe amesomea hayo masomo. Lakini cha pili ni fedha. Hizi program unalipia zinakuwepo na gharama. Kwa mfano, unaposafiri nje tunafahamu utahitaji kupata hati ya kusafiria, yani passport, ambayo ni 150,000. Utahitaji kulipia visa, inategemea na nchi unayokwenda. Nchi kwa mfano ya Norway, mtu huwezi ukaenda kama huna visa, hela ya visa milioni 1 kama na 600,000 hivi. Kwa hiyo inategemea na nchi unakokwenda. Lakini pia utahitaji kulipia work permit. Kwa gharama kwa ujumla zinakuwa kama kati ya kwa milioni 8 mpaka milioni 10, ukiweka na gharama za usafiri. Sasa si familia nyingi wanaweza wakajimudu kumpa kijana wao milioni 10 alipie ili akapate kazi. Lakini naweza nikasema kwa kifupi tu kwamba manufaa ni makubwa sana, pamoja na gharama kubwa, lakini manufaa. Kwa mfano, nitatoa mfano. Mimi nikiwa Marekani, sio vizuri kusema namba, lakini inaweza ikasaidia kwa wazazi. Nilikuwa ninalipwa dola 13 senti 20 kwa saa. Nikifanya kazi masaa 8, manake nina uhakika wa kuingiza kwa siku zaidi ya dola 100 na. Kwa hiyo kwa mwezi nina uhakika kwamba ninaweza nikawa nimejikusanyia hela zisizopungua milioni 5, ambayo kwa nchi yetu ya Tanzania huenda mtu awe na nafasi kubwa sana kupata pesa kama hiyo. Lakini kwa wote wanaoenda nchi za Ulaya, mtu analipwa euro 14 kwa saa. Sasa ninyi mtafanya mahesabu. Euro 14 akifanya kazi masaa 8 atakuwa na kiasi gani? Akifanya kazi kwa mwezi mmoja atakuwa na kiasi gani? Ndio maana nikasema manufaa ni makubwa, pamoja na kwamba gharama zake ni kubwa.
Fadhili Bushagama, mkuu wa biashara changa wa taasisi ya CRDB Bank Foundation, na leo tulikuwa tunasherekea mahusiano yetu ya taasisi ya CRDB Bank Foundation pamoja na Golden Star Consultant ambao wao wanawachukua vijana kwa ajili ya kuwapeleka nje katika nchi za Ulaya ikiwemo Denmark, Ujerumani pamoja na Netherlands. Ushirikiano wetu huu ambao tumeuanzisha ni kuwawezesha hawa vijana ambao hawana gharama za kwenda. CRDB Bank Foundation inatoa gharama za wao kupata tiketi ya ndege, kupata visa, lakini pia kupata malazi ya mwanzo wakielekea nchi za nje kwa ajili ya kufanya kazi katika sehemu mbalimbali zikiwemo kilimo, zikiwemo viwanda, lakini pia zikiwemo maeneo ya kilimo. Na wakisha graduate wakamaliza muda wao ambao unaanzia miezi 6 hadi miaka 5, wanarejea nchini ambako sasa wanaweza wakatumia ujuzi waliousoma kule na uzoefu walionao katika kuendeleza mashamba ambayo yako Morogoro kwa ajili ya kukuza taaluma walizozipata, lakini pia kupata ajira kwa vijana wengine ambao pia wanapata fursa hizi. Kwa hiyo kwetu ni siku ya kipekee ambako tunampata partner mwingine ambayo anaweza kuchukua vijana zaidi, maana tunao partner mbalimbali ambao tumefanya nao kazi ya kuwapeleka vijana nje, na huyu anakuja kuongeza nguvu kwa kile ambacho tunakifanya. Tunajua tatizo la ajira ni kubwa, kwa hiyo vijana wengi wanahitaji kupata hizi fursa, na sisi tunawawezesha kuwapa mtaji wezeshi wa awali ili at least waweze kuzifikia hizo fursa. Kwa hiyo CRDB Bank Foundation ni daraja la kuweza kuwavusha vijana wenye ndoto ili waweze kufikia ndoto zao, hususan vijana ambao wanatamani kusoma nje, vijana ambao wanatamani wafanye kazi nje, vijana ambao wanatamani wapate teknolojia ya nchi zilizoendelea. Kwa hiyo hii ni fursa na ni wito kwao kwamba wanapopata habari hizi basi wachangamkie fursa hizi ili Watanzania wengi zaidi waweze kunufaika na programu hii ya kipekee.